Tunakimbilia kufahamu ni yule anayetoa ushahidi, ima ni mahakamani au yeyote aliyoona jambo, anaambiwa aeleze alivyoona. Kwa hivyo huyo ni shahidi, sababu katika lugha ya Kiarabu ashahidi au shahid ni mtu ambaye aliyehudhuria. Kwa mfano nyinyi hapa ni ashuhada, yani mmehudhuria hapa, mpo mnaona tukio la kuzungumzwa hapa. Kwa hiyo mnapotoka nje mnaweza mkaeleza mlichoona au mlichosikia hapa. Kwa hiyo nyinyi hapa mnaweza mkaitwa ashuhada, yani waliohudhuria, mpo. Hii ndio maana ya shahidi katika lugha ya Kiarabu. Yeyote aliyehudhuria sehemu ikawa anaona au anasikia, basi huyu huitwa shahidi. Endapo ataambiwa aeleze alichoona, alichosikia, hayo anayoeleza inaitwa ushahidi. Lakini sasa sisi hatukusudii shahidi huyo. Kuna watu tunasikia wamekufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba mtu anayekufa shahidi, ambapo tutafafanua amekufa shahidi, yani amekufa kwa nini, yani kwa kitu gani amekufa? Sababu ukifa shahidi kuna mambo kadhaa wa kadhaa utakayoyapata. Wanachuoni walipoulizwa shahidi, mbona hawa waliokufa wanaitwa shahidi? Ni kwa nini wanaitwa mashahidi? Wakaleta maelezo mengi yaliyoonyesha kutofautiana kwao kuhusu maana haswa ya kwa nini wameitwa ni mashahidi, kwa nini. Lakini utapata kauli nyingi zinamiminika ya kwamba wanaitwa mashahidi kwa jina hilo hao waliokufa, kwa sababu pindi wanapokufa, wakati roho zao zinapokuwa zinatoka, huwa wanashuhudia malaika, wanawaona malaika. Malaika hawa wanawapa ishara ya kwamba nyinyi kutokamana na kifo hichi mlichokufa, basi mmesamehewa dhambi zenu na makazi yenu ni peponi. Wanabashiriwa mambo mawili, maghfurun lahu, wanasamehewa dhambi zao, wayubashirunahu biljanna, na wanampatia bishara ya kwamba wewe usiwe na wasiwasi huku unakokuja, wewe unaenda peponi, kama alivyoeleza Allah katika Qur'ani, malaika huambia fala khawfun alayhim tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu, malaika huambia watu wale msiwe na hofu huku mnapokuja, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike kwa hivyo mlivyoviacha duniani, mkaona mmeacha mambo mazuri, huku kuna mazuri zaidi. Sasa wapo watu katika Uislamu wanapokufa, malaika wanajitokeza, wanawaona hawa na wanaambiwa kwamba wamesamehewa, alafu wanabashiriwa ya kwamba wanaenda peponi. Na baadhi yao roho zao zinapotolewa katika viwiliwili vyao, roho zile zinapelekwa peponi, zinaingizwa katika vijindege vya peponi. Fahum yatiruna fil janna, kwa hiyo mashahidi hao kumbe wanapeperuka peponi. Roho za mashahidi Tunawazungumzia hawa, roho zao huingizwa katika nyuni, ndege wa peponi, kwa sababu peponi watu wataingia siku ya Kiyama kesho. Kwa hivyo zile roho ziko wapi? Kwa sababu watu wataingia peponi wakiwa na mwili, mwili umeoza kaburini, hii roho imeenda wapi? Kumbe hizi roho za hao mashahidi zinapelekwa katika mwili wa videge vya peponi, roho zao ziko humo. Fahum yatiruna, wanapeperuka. Siku moja palikuwepo na vita ya Mu'ta, ambapo jeshi hili lilipokuwa laondoka likawa linamwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikawa anawaambia wale maakida, wale makomando, wale wanaoongoza jeshi lile, fulani akiuawa basi bendera apewe mtu fulani, na huyo mtu fulani akiuawa bendera, kwa sababu ilikuwa jeshi na wakienda vitani wanabeba bendera iliyoandikwa la ilaha illa Allah. Fulani akiuawa bendera apewe mtu fulani. Mtume akataja idadi ya watu kadhaa, na ilikuwa Mtume akitaja hivyo jua atakufa mtu yule. Akisema fulani akiuawa apewe mtu fulani, jua atauawa huyo. Jeshi likauaga mji wa Madina. Vita ile iliendelea, bendera ikawa yule aliyekuwa ameshikilia bendera ambaye alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib, binamu yake Mtume, bin amu yake Mtume, Jaafar ibn Abi Talib, ambaye alikuwa amemuoa Asma binti Abi Bakr Siddiq. Huyu Jaafar ibn Abi Talib alikuwa ameshikilia bendera, akaja adui, kwa sababu kuanguka kwa bendera ni ishara ya kushindwa kwa jeshi. Kwa kuna adui mmoja ikawa anamnyemelea Jaafar ili aikatilie mbali hiyo mikono ya Jaafar, bendera ya Kiislamu ianguke. Mkono wake wa kulia ukakatwa, ambao ulikuwa umeshikilia bendera. Ulipokatwa, ingekuwa mimi na wewe tungetoroka. Jaafar akaidaka bendera ile kwa mkono wake wa kushoto, wakati mkono wa kulia haupo, unavuja damu, ukakatwa mkono wa kushoto. Sasa bendera yataka kuanguka, fadhammahu, akaishikilia kwa vigutu vya mikono yake, yaani mkono umekatwa, sio umebaki nusu, akaidaka kwa vigutu vya mikono yake. Kisha yule adui akamdunga mkuki wa mgongoni, ndipo Jaafar alipoanguka. Lakini alipoanguka akaja sahaba mwingine akaidaka kwa haraka ile bendera, fastushhida, akafa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raaitu Jaafara, nilimwona Jaafar, ima katika maono, labda amelala, au katika picha za akhera, siku ya mwisho. Raaitu Jaafara, nimemwona Jaafar fil janna, yuko peponi, amepewa mbawa, amepewa mbawa, fahuwa yatiru fil janna, nimemwona Jaafar anapeperuka peponi pamoja na malaika, amepewa mbawa na kupeperuka. Fa arwahu shuhada, roho.
Zimo ndani mwa ndege wa peponi, yatiruna haithu shau, wanapeperuka mahala popote watakapo. Sasa man hum shuhada, mashahidi ni nani? Mtu aliyekufa shahidi ni mtu gani? Amekufa shahidi, amekufa shahidi. Ashuhadau kathirun, mashahidi ni wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja aina fulani ya vifo. Mtu akifa kifo kile, basi naye anajumuishwa ni katika mashahidi. Shahidi wa kwanza ambapo tumesema yeyote anayekufa shahidi hutokelewa na malaika wakati anapokufa. Malaika wale wanamwambia, wewe ushasamehewa dhambi zako, alafu isitoshe makazi yako ni yale, unaenda peponi. Kwani watu hao wamekufa vifo vipi? Shahidi wa kwanza wapo zaidi ya 10. Sheikh Ibn al-Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari ametaja orodha zaidi ya mashahidi 20, lakini sisi hatuna muda wa kuwataja wote hao. Kwa hiyo tusije tukadhani shahidi ni mtu mmoja. Shahidi wa kwanza, man qutila fil ma'raka fi sabilillah, Muislamu yeyote atakayekufa katika jihadi, atakayekufa katika vita baina ya makafiri na Waislamu, akauawa vitani, vita vilivyokamilisha masharti. Unajua siku hizi kuna definition mbalimbali, maelezo mbalimbali kuhusu jihadi, lakini ukisoma fiqhul jihadi, fiqhi ya jihadi, utapata kuona pana masharti yaliyowekwa. Hii iitwe jihadi, lazima kuwe na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu jihadi imegawanyika vigawanyo viwili: jihadu talabi wa jihadu difai. Jihadi talabi wa jihadu difai. Jihadi ya kuwafata maadui kama alivyokuwa anafanya Mtume, wanafatana uwanjani kule. Alafu jihadu difai, jihadi ya kujihami. Mmevamiwa na maadui, sasa mnajihami, mnapigana nao ili kujihami, wamefanya kuja wao. Hii inaitwa difai, ambayo ina masharti yake na atalabi ina masharti yake. Kwa hivyo yeyote atakayeuawa katika vita ya jihadi, alikuwa anatetea dini yake, ikatokezea akauawa, kwanza huyu ni shahidi mkubwa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lishahidi sab'a khisali, aliyekufa vitani kwa kuuawa na makafiri katika vita. Sikwambii alikuwa unatembea, kafiri akaja akakupiga jiwe au bunduki, risasi njiani, ulikuwa upigani naye akaja, hiyo ni mambo mengine, sio jihadi hiyo. Jihadi ni yule ambaye alikuwa vitani apigana nao haswa, wao arusha na huyo arusha, panga kwa panga hivi, ikatokezea akauawa, huyu mtu anaitwa shahidi. Sasa huyu ndiye anayezungumziwa na Mtume, huyu ndiye anayezungumziwa na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lishahidi, huyu aliyeuawa shahidi, saba khisali, anapata mambo saba, anapewa mambo saba. Ulaha, jambo la kwanza, yughfaru lahu fi awwali qatra, pale usamehewa dhambi zake zote kwa tone la damu la mwanzo.
Lililotoka, anafutiwa dhambi. Hilo la kwanza. Wayubasharu lahu biljanna, na malaika wanambashiria. Hilo la pili, malaika wanambashiria anaenda peponi. La tatu, yu'manu min fitnati alqabri, anaondoshewa mitihani ya kaburini, haulizwi swali lolote kaburini, haulizwi man rabbuka man, haulizwi wala kupewa mtihani wowote. Nadhani katika khutba ya Ijumaa tulizungumzia sahaba mmoja alimuuliza Mtume, mabalu li shahidi, kwa nini shahidi huyu haulizwi maswali kaburini wala hapewi mtihani wowote kaburini? Mtume akamwambia, yatosha panga walizozipitia hizo na majeraha walioyapata ni mtihani mkubwa, yatosha. Ndio maana hawaulizi. Kwa hivyo hilo ni la tatu. La kwanza anasamehewa dhambi zake, la pili anabashiriwa pepo, la tatu anaondoshewa mitihani yoyote, fitnatul qabri. La nne, mtu huyu yu'manu min fazai akbar, anaondoshewa mitihani ya siku ya Kiyama, ile hofu. Watu wanapofufuliwa, watu watakuwa na hofu, wanaogopa tunaelekea wapi, sio jahanamuni, sio yeye. Yu'manu min fazai akbar, la yahzunuhum alfazau akbar, hawatobabaishwa na mbabaiko wa siku ya Kiyama. Watu wababaika babaika, wao hawana mbabaiko wote, walikwisha bashiriwa kule makaburini ya kwamba msio na wasiwasi. Kwa hivyo wao wana furaha siku ile wanapofufuliwa. Alafu wengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu yashfaa li sab'ini min aqaribihi, atapewa nafasi ya kuwatetea watu 70, awachague watu 70 katika familia yake aingie nao peponi. Watu 70 ambao walikuwa wamehukumiwa kwenda motoni. Sasa anaambiwa chagua watu 70, sio watu wema, kwa sababu watu wema sio peponi. Sasa yeye awatetee wale waovu katika familia yake 70 ambao ilikuwa wamehukumiwa wanaenda motoni, imekwisha pitishwa amri ya kwamba ni wa motoni. Sasa achague 70 aende nao peponi. Alafu wayuzawaju bithnatain wa sab'in min huri al-ain, na ataozeshwa mahuru al-ain 72. Mambo haya saba anapewa yule aliyekufa vitani. Huyu ni shahidi, lakini shahidi mkubwa, yani mwenye fadhila kubwa kuliko mashahidi wengine tutakao wataja. Hao tutakao wataja wengine wana fadhila zao, lakini sio kama huyu. Huyu ana mambo saba yanamsubiri. Ashahidu fil ma'araka, shahidi wa pili, shahidi wa pili, man qutila. Tumesema shahidi ni mtu anaye kwanza, huyu wa kwanza, huyu wa kwanza Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'ani kumuita amekufa. Usiseme amekufa, usiseme hivyo, utapata dhambi. Yeyote aliyeuawa katika vita ya jihadi vilivyokamilika masharti, Allah amekataza usiseme amekufa fulani bana amekufa, ni makosa. Sema ustushhida. Na hata kama wewe ni mfuatiliaji wa Al Jazeera, vyombo vya habari vya Uarabuni, hasa wanaofuatilia vita inaendelea ukanda wa Gaza kule, utaona wale wanahabari hawatumii neno Wafalastini wameuawa, wanatumia neno wamekufa shahidi.
Mashahidi wanatumia neno mashahidi, mashahidi hawatumii neno wamekufa, mashahidi. Allah katika Qur'ani asema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, msiseme wale waliokufa katika vita ya njia ya Mungu ya kwamba amwata, wao ni wafu, wamekufa. Wala taqulu, msiseme hivyo. Katika aya nyingine, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, wala msidhani waliouawa katika vita ya njia ya Mungu kwamba wamekufa, hawajafa hao. Allah asema bal ahya'un, bali wako hai, kama alivyoeleza Mtume ya kwamba kumbe roho zao zimewekwa katika vijindege, wanapeperuka peponi. Sasa Allah asema bal ahya'u inda rabbihim, bali wako hai, wako hai mbele ya Mola wao mlezi. Tena yurzaqun, yurzaqun, wanapewa riziki, wanaendelea kuishi. Shahidi wa pili, man qutila duna malihi wa irdihi wa ahlihi, ni kila Muislamu mwema aliyeuawa kwa ajili ya kutetea hadhi yake, mali yake, familia yake, ni shahidi. Wajua, umepewa khiari, wewe una vijimali mali, wakaja maadui sasa wanakuja kuchukua mali yako. Sasa una moja kati ya mawili, ukitaka wape, jamanini, chukueni bana, hii roho ngumu, chukueni. Au ukitaka pambana nao. Umepewa mawili, ukitaka wape bana, chukueni. Au ukitaka pambana nao kwa ajili ya kuhami na kulinda mali yako. Sasa inapotokezea wakakuua, wamekuwa ilhali ulikuwa unatetea mali yako isichukuliwe, au unawatetea watu wako, labda mke wako, maadui wamekuja, wewe wataka kumshika mke wako wafanye mambo fulani, wewe ukapambana nao, hatimaye wakakuua, basi wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qutila duna malihi fahuwa shahidi, yeyote ambaye atakufa kwa ajili alikuwa anatetea mali yake asipokonywe. Kwa mfano, labda leo katika mitaa yetu hii kuna vijana ambao ni waporaji wa mali, wewe ukawa unapita ukakumbana nao. Sasa katika hali ya patashike ile, mvute mvute, unatetea wasikupokonye, wakakupiga panga la kichwa, ikawa ni sababu ya kuaga dunia, basi wewe umekufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qutila duna malihi wa irdhihi wa ahlihi fahuwa shahidi. Lakini shahidi huyu fadhila yake, mambo yake anayoyapata sio kama yule wa mwanzo. Naomba tutofautishe hapo, tusije tukadhani yale saba pia huyu anayapata yale saba. La, huyu anapata mawili, huyu anapata mambo mawili. Jambo la kwanza, anasamehewa dhambi zake. Yaani ili kuweza kutofautisha shahidi yule wa kwanza na huyu wa pili. Yule wa kwanza tumeyataja na mambo saba, alafu tena yule wa kwanza huwa haoshwi, anazikwa hivyo hivyo na damu zake, wala havalishi sanda, anazikwa na zile nguo alizofilia, wala haswaliwi. Aswaliweni, yeye hana dhambi, yeye tayari ashapata mambo saba, kwa hivyo haletwi msikitini kuswaliwa wala kuoshwa, wala mwili wake hauwezi kwenda kuzikwa mahala, anazikwa alipofilia hapo uwanjani. Katika ile vita ya Badri, vita ya kwanza ya Kiislamu, baadhi Ikawa masahaba wamebeba mili ya watu wao wanaenda nao Madina kuwazika. Mtume akawarudisha, rudisheni hiyo mili huko. Waliokufa katika vita ya jihadi wanazikwa huko huko, wakarudishwa wakazikwa huko. Kwa hiyo hawa hawaoshwi wala hawaswaliwi wala hawapigwi sanda, ili siku ya Kiyama wafufuliwe wakiwa na ushahidi tosha. Ya Rabbi, angalia, nilikufa kwa ajili ya dini yako, angalia vile nilivyo. Ndio maana hawaoshwi. Lakini kuna sahaba mmoja huyo alikufa vitani, lakini alipatikana ameoshwa, naye aliitwa Handhala. Handhala radhiallahu anhu, yeye alikuwa na Mtume katika vita ya Uhud. Basi ikatokezea akawa ni miongoni mwa waliokufa shahidi. Baada ya vita kuisha, ile mili ikawa inakusanywa ili izikwe katika mtaro. Ulichimbwa mtaro, anazikwa kaburi la pamoja. Watafaqadu Handhala, wakaukosa mwili wa Handhala. Handhala yuko wapi? Na alikuwa vitani, mwili wake hauonekani. Wakautafuta, baadaye wakaupata mwili wake nyuma ya mlima huko, takturu maan, unadondoka maji, ishara ya kuonesha ameoshwa huyu. Wanaupata mwili wake una maji maji. Wakaubeba ule mwili wakauleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, huyu ameoshwa, na aliyekufa vitani haoshwi, huyu ameoshwa mbona? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoutazama mwili wa Handhala akasema, Handhala ghasalathu almalaika, huyu Handhala ameoshwa na malaika. Salu ahla, hebu akaulizwe mke wake kunani. Mke wake alipoulizwa akaambiwa Handhala alienda vitani akiwa na janaba, alikuwa ametoka kuingiliana na mkewe kujamiana. Sasa aliingia yeye, aliposikia jihadi jihadi, alichukua upanga huyo kabla ya kuoga, na ndiyo maana akaoshwa na malaika ili asikutane na Mola wake mlezi akiwa na janaba. Sasa huyu shahidi wa pili aliyekufa kwa ajili alikuwa anajitetea, amepewa mawili, ukitaka pambana nao, ukitaka bana simu ni bora, nafsi yangu ni bora kuliko simu, bana chukua au pambane nao, na endapo watakuwa basi wewe umekufa shahidi. Shahidi wa tatu, mamata bitauni, mamata bitauni, atakayekufa kwa ugonjwa wa tauni, atakayekufa kwa ugonjwa wa tauni pia yeye ni shahidi. Anapewa mambo mawili, anasamehewa dhambi zake na anabashiriwa kuingia peponi. Wacha tofauti na yule wa kwanza mambo saba, huyu anapewa anasamehewa dhambi zake na anabashiriwa anaenda peponi. Mamata bitwauni, atakayekufa kwa twauni. Hii twauni ni nini? Twauni, wewe ukirudi katika mfano kwa kamusi ya Kiswahili, kamusi sanifu, ukiangalia twauni, ugonjwa wa twauni, utaona imeandikwa pale twauni ni ugonjwa unaosababishwa na viroboto vya panya. Ndio definition yake hiyo, taarifu ni ugonjwa unaosababishwa na viroboto vya panya. Twauni yalikuwa ni maradhi ya zamani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia sana, sababu yalikuwa hayana dawa kabisa. Maradhi haya yanapoingia katika mji watu wanakufa, na ni maradhi ya kuambukizana.
Ndio maana Mtume akasema, mkisikia sehemu kuna ugonjwa wa tauni msiende huko, na nyinyi ambao mpo hapo msiondoke mkaja kuambukiza wenzetu. Yaani kuna kuwepo na lockdown ile kufungwa, hakuna kutoka, kama vile ugonjwa uliopita huu. Ugonjwa gani? Corona. Ndio maana wanachuoni wakasema corona ni sehemu katika tauni. Sasa tauni unaweza ukasababisha tauni, wengine wanatafsiri ni kipindupindu, maradhi yanayosababisha mgonjwa anakuwa anatapika na anaendesha, anatapika na kuendesha, anatapika mpaka anakufa. Sasa wengine wakasema huenda ikawa anatapika mpaka damu na anaendesha damu, kwa hiyo inaingia humo kipindupindu, Ebola, maradhi yoyote ambayo muhusika anakuwa anatapika, kama vile Ebola, anatapika damu, anaendesha damu, ana maji yote yanayotoka mwilini ni damu, alafu yanaambukiza haya maradhi. Yaliitwa zamani maradhi ya tauni, yaliwaua wengi katika masahaba kule Hims zamani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayekufa kwa kipindupindu, ugonjwa wa kuendesha na kutapika au korona, yote haya inaingia humo, lakini korona inakuja baadaye katika dhata aljambi, sababu hiyo inahusishwa na mapafu. Kwa hivyo yeyote atakayekufa bitaun, man mata bitaun fahuwa shahid, huyo ni shahidi. Shahidi mwingine dhata jambi, sahibu dhata jambi. Dhata jambi ni maradhi yanayohusiana na mapafu. Zamani maradhi haya yalikuwa hayana dawa kabisa, sijui kama sasa hivi yana dawa, sijui. Muhusika wa maradhi yale alikuwa anafanya jipu katika pafu, jipu linatokezea katika pafu, linafanya uvimbe au kunakuwa na uvimbe wenye maji. Kwa hiyo yale maji yanakuwa yanajaa kadiri vile siku zinasogea, yale maji yanajaa ndani ya pafu, panakuwepo na uvimbe ulio na maji ambao linajaa linafura. Yule mgonjwa anapokuwa anapumua, anavuta pumzi, anasikia maumivu makali sana, na anapotoa pumzi pia anasikia maumivu makali, anatamani yaleta asipumue. Kwa mhusika aliendelea kuumia hivyo kiasi ya kwamba lile tumbule lilipasuka na yale maji kuchuruzika ndani mwa pafu na hatimaye alikufa. Yalikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepatwa na dhata jambo, apumua hivi asikie uchungu. Sasa leo kutokamana na maendeleo ya teknolojia ni kwamba mgonjwa anapokuwa hivyo hupelekwa hospitalini akafanyiwa uchunguzi na akaingiziwa pipe, ikijulikana kwamba lile pafu lina maji tayari, basi huingiziwa pipe ikapitishwa mpaka ndani mwa pafu lile, yale maji yanakuwa yanapita kupitia katika ule mrija, kisha anawekewa chombo, yale maji yanakuwa yanadondoka, sababu huenda hakuna njia za kufika. Kwa hivyo hiyo inakuwa ndio afueni yake. Kwa hiyo anaishi na ule mfuko ambao unachuruzika ndani yake maji. Unajua, kumbe wewe ukiwatembelea wagonjwa kule hospitalini, yani utaona huu mwili wa mwanadamu na maajabu. Niliwahi kuona mgonjwa mmoja naye ana uvimbe ndani ya kichwa, ule uvimbe una maji. Kwa hiyo amewekewa pipe ndani na amelala kwenye kitanda, ile pipe imewekwa mpaka kwenye mfuko fulani hivi. Kwa hiyo yale maji yanachuruzika. Kwa siku moja anatoa lita 1 ya maji, lita 1 tena machafu yenye harufu mbaya. Yeye mwanadamu asijigambe akajiona yeye, awatembelee wagonjwa kule hospitalini watajua.
Mwanadamu ni uvundo. Hayo maji lao kama mtatorokana hapa, yatoka kichwani yanaingia katika hatua lita 1. Nikaona mama mwingine naye yeye sijui uchawi, sijui tumbo limefura, naye hutoa lita 5, anatolewa maji lita 5 ndani ya tumbo, sijui atokezea wapi. Anaishi kule, nakaa, baada ya siku 10 hivi maji yamerudi tena, atolewa lita 5, akiwacha tumbo linazidi kuwa kubwa. Sasa almuhim, kuna maradhi hayo ya mapafu yanatoa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeyote anayekufa kwa maradhi hayo ni shahidi, na wanachuoni wakasema kila maradhi yoyote yanahusiana na mambo ya kupumua, kifua kikuu, yoyote yanayohusiana na mambo ya kifua kama vile korona, mtu ashindwa kupumua mpaka mwisho anakufa, mambo yote huyo anaingia katika shahidi. Kwa hivyo wakasema anayekufa kwa maradhi ya kifua yanayohusiana na kifua, lakini lazima ielezwe hapa, sio maradhi ya kujitakia. Kuna maradhi ya mtu alijitakia mwenyewe, haya hayaingii humo, wala haingii yeye katika mashahidi. Yeyote aliyekufa kwa maradhi ya kujitakia, basi na akafa kwa hayo maradhi, sheria ya dini ya Kiislamu inaeleza mtu yule amejiua, ni mtu aliyejiua. Mimi nakumbuka bwana mmoja alikuwa akiambiwa acha kuvuta sigara ina madhara, anaanza kutaja watu, mbona babu yangu alikuwa akivuta, mbona fulani, mbona fulani, na mpaka wa leo bado wanaishi. Madhara gani hayo? Mnadanganyana nyinyi. Kama mnaona kuvuta inawadhuru, acheni. Sisi ambao haitudhuru, wacha tuendelee. Hata kama imeandikwa pale onyo la Wizara ya Afya, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Mimi nina miaka 60 na nimeanza kuvuta sigara tangia nina miaka 20, leo na miaka 60. Hayo madhara mbona hatuyaoni? Kwa hiyo anajitia morali na kujipatia matumaini ya kuendelea kuvuta sigara, asijue kwamba hii mwili inatofautiana. Kuna huyu hapa akivuta kidogo tayari anaanza, kuna mwingine yategemea na ushupavu wa mwili wake. Baadaye akaja akapatwa na maradhi katika mapafu, akapelekwa hospitalini, anaambiwa sababu ya kuvuta kwako sigara sana, mapafu yake yalikuwa yamefanya majipu. Sasa madaktari wakawa wamemuonya usivute tena sigara. Ndio hapo sasa anakaa, kuanzia leo sitavuta tena sigara, lakini wapi, alifia huko huko hospitalini, kwa sababu tena walikuwa ya haya maradhi kwa sababu ya kuvuta kwako sigara. Sasa huyu ni maradhi ya kujitakia. Kwa hiyo katika sheria ya dini anahesabika amejiua, sababu alitumia vitu vilivyomuua polepole. Sababu kuna huyu anakunywa sumu akafa moja kwa moja, na kuna yule anatumia kitu ambacho kinamuua polepole. Sasa hatukusudii ya kwamba aliyekufa na maradhi ya mapafu kwa kuvuta kwake sigara naye amekuwa shahidi, la, huyo hayumo. Tumefahamiana? Mwingine mamata bidai batni, katika hadithi almaktulu shahidi, yeyote atakayekufa kwa maradhi ya tumbo, maradhi yoyote yanayohusiana na tumbo ikawa ndio chanzo cha kufa kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahuwa shahidi, man mata mabtun, inaingia humo alsa na maradhi yoyote, aliumwa na tumbo, aliumwa na tumbo. Baadhi ya wanachuoni nimesikia, nimeona wengine wasema mpaka hata kama ni maini, figo, nini, yote inahusiana na tumbo, lakini hadithi imekuja atakayekufa kwa maradhi ya tumbo, alsa zilimuua, lakini sio alsa za kujitakia, haingii humo.
Aliyetumia vitu ili apate na maradhi hayo ya alsa ili afe shahidi la. Na alhamdulillah, madaktari wamekwisha bainisha ya kwamba msile vitu fulani jamanini, vitakusababisheni vidonda vya tumbo, usile hivi. Ikiwa mtu alikuwa anajua na akaviendea hivyo akila, basi huyu anaingia katika makatazo hapa, haingii katika shahidi. Lakini mtu alikuwa hajui, alikuwa anakula vyakula kawaida, lakini baadaye ikapatikana amepatwa na alsa kwa sababu ya ulaji wake vitu fulani ambavyo ni halali. Wajua, katika dini yatakiwa tufahamu, Allah alipotuambia tule vilivyo halali, hapo hapo alisema tayyiba, viwe ni halali alafu vizuri, halali alafu viwe ni tayyiba, iwe ni tayyiba. Kwa mtu ajihakikishie uhalali wa vyakula anavyokula na pia ajihakikishie uzuri wa vyakula anavyokula. Vitu viwili, tusiangalie tu ni halali ni halali, tuangalie je, ni tayyiba, kwa sababu halala tayyiba, viwe ni halali alafu vizuri. Soda ni halali lakini sio tayyiba. Kwa hiyo ukienda ukanywa utakuwa umeenda kinyume na utaratibu wa dini, hasa ikiwa imeelezwa kabisa ina madhara hii, ina madhara. Wewe usishikilie lakini ni halali, lakini halali, ina madhara lakini ni halali. Kwa hiyo Allah atuambia mle vilivyo halali tena tayyiba, vilivyo vizuri. Sasa daktari anaweza akakwambia wewe bana una alsa, kwa hivyo usile maharagwe fulani. Sasa wewe usiseme lakini maharagwe si ni halali, wewe utanikatazaje nisile maharagwe? Ni kweli ni halali, lakini sio tayyiba kwako, sio vizuri, sio nzuri kwako. Ikawa ni nzuri kwa fulani, lakini kwako. Ndio maana wanachuoni wakasema, wakaweka kipengele cha kuna kitu kinaitwa haramu lighairihi. Hii haramu imegawanyika mara mbili, haramu lidhatihi wa haramu lighairihi. Haramu ya dhati yake, na kitu fulani ni haramu kwa sababu ya kitu fulani, si haramu lakini kwa sababu ya kitu fulani hicho kimekuwa haramu. Kwa hiyo kwa sababu ni halali, lakini kwa sababu kuna madhara inakuwa ni haramu, inaitwa haramu lighairi. Ni haramu kwa hiyo lighairi ikiondoka, yani haya madhara yakiondoka, inakuwa ni halali. Kwa hivyo najaribu kubainisha ili tuweze kujua wanaokufa kwa maradhi ya vidonda vya tumbo isiyo ni maradhi waliojisababishia wao wenyewe. Ikawa daktari amemwambia sasa, wewe una alsa, usitumie kadhaa na kadhaa na kadhaa, yeye akaenda akatumia, ikawa ni sababu ya kifo chake, huyo haingii huko. Wasahibu hadmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza pia atakayekufa kwa kuporomokewa. So hii inakuja anayekufa kwa kugongwa, hadmi ni kugongwa au kuporomokewa. Sahibu hadmi fahuwa shahid. Hii inaingia labda mtu la samaha Allah, Allah asijalie, alikuwa anavuka barabara akagongwa na tuktuk au gari, au alikuwa anapita karibia na jengo likamwangukia, basi mtu huyu aliyekufa ndani ya vifusi matetemeko ya ardhi, huyu pia ni shahidi. Wa man mata ghariqan, na yeyote atakayekufa kwa kuzama maji, amefia baharini, fahuwa shahidi, naye ni shahidi. Lakini sio kwa kujitakia ya kwamba ameambiwa wewe hujui kuogelea usiende maji makuu, naenda huko huko, huyo haingii huko, amejitakia. Labda alisikia kumbe atakayekufa maji, labda ajipeleka kwa ajili ya hiyo. Na pia haingii humu aliyejirusha baharini, feri inaondoka iko juu akajirusha, amefia, huyu ni shahidi. Huyu amejiua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayejiua kwa kitu fulani siku ya Kiyama atapewa hicho kitu, aendelee kujiua jahanamuni kule. Kama alijipiga risasi Kule motoni atapewa bunduki awe anajipiga risasi, kila akijipiga risasi anarudi tena, kazi yake kujipiga risasi. Atakayejinyonga, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naye atapewa kamba ya moto jahannamuni, kazi yake itakuwa anapanda juu ya mti anajinyonga, na kazi yake hiyo ni kuendelea hivi katika jahanamu, itakuwa kazi yake hiyo. Ndio maana mwanzo mwanzo Mtume alikuwa hamswalii mtu aliyejiua, akiletwa pale huyu amejiua. Mtume alikuwa anamswalieni nyinyi, amejiua, mswalieni nyinyi. Lakini baadaye Mtume aliamua kuwaswalia pia waliojiua. Wajua, hatuwezi tukajua sababu gani iliyopelekea yeye kujirusha katika bahari au akajitia kitanzi. Kawa mmoja tuliona akuja na Prado yake akasimamisha pale Nyali Bridge, akashuka akajirusha. Sasa huwezi ukajua ni kitu gani kinamsukuma, kwa sababu imepatikana. Kumbe wakati mwingine mtu anaweza akatumiwa majini, kwa sababu kufa ni kifo chochote kichungu. Hakuna mwanadamu anapenda kupitia machungu, yaani kabisa na akili yako ujirushe, hujui kama utakunywa maji mengi utaumia. Kwa hivyo kuna kitu labda kisichokuwa cha kawaida ndani ya mwili wake. Lau kama angelikuwa akili iko wazi vizuri angelifanya hivyo, akajikuta tu ana hapana pale anajirusha, watu amejiua, watu wengine sijui wako vipi, sijui kumbe maskini ametumiwa majini ambayo yanamkontrol yampeleka anajirusha. Kama vile wapo majini wana waingia watu wanawasukuma wanywe sumu, kunywa sumu, kunywa sumu, kunywa. Maskini anaenda nunua sumu ya panya, anakoroga, anakunywa. Kuna msukumo fulani. Kwa ndio maana tusiwahukumu, ingawa katika Qur'an Allah asema waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara. Ndio maana Allah akasema udwanan wa dhulman, ukawekwa mambo mawili. Allah asema wala taqtulu anfusakum, msiue nafsi zenu, msijiue. Innahu kana bikum rahima, hakika yeye anakuhurumieni. Waman yaf'al dhalika, na yule atakayefanya hivyo, atakayejiua, udwana wa dhulma, kwa kujifanyia uadui yeye mwenyewe na kujidhulumu, fasawfa nuslihi nara, huyo nitamuingiza motoni. Sasa labda huyu hakujidhulumu wala ni kwa sababu ya msukumo wa mashetani majini. Na leo kuna mauchawi kama hayo. Mtu anatiwa fikra ili mradi aweze kujiua au aone gari la pita ajirushe. Sababu mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya hivyo. Kwa hivyo hii haingii aliyejitakia kuzama katika bahari. Kwa hivyo Mtume asema ghariqu shahidi, aliyekufa maji yeye ni shahidi. Wa maida sahibu maidatul bahr, na yule aliyekufa kwa kichefuchefu kingi cha baharini imeingizwa pia yeye ni shahidi. Wajua watu wanatofautiana. Mvuvi mmoja anambia, wewe kama ukienda baharini kule ufika wakati ukasikia kichefuchefu utatapika kule. Sasa endapo itatokezea mpaka ukafa, wanachuoni wanamuita maidatul bahr, aliyekufa kwa kichefuchefu cha baharini, kutapika kwingi, fahuwa shahidi. Ibn al-Hajar al-Asqalani akataja pale washariqu shahidun, na pia imejumuishwa shariq, ingawa pana ikhtilafu kati ya wanachuoni, wengine wanasema shariq sio shahidi. Shariq ni mtu aliyekufa kwa kupaliwa kwa maji, chakula au chochote, ikawa ni sababu ya kufa, auitwa shariq. Kuna baadhi ya wanachuoni wamemjumuisha ni katika shahidi. Walhariqu shahidi, shahidi mwingine ni yule aliyekufa kwa kuteketea, aliteketea, ima mtungi wa gesi ulimlipukia akafa humo. Allah asijalie kutokezea hayo. Kwa hivyo Akafa kwa hali hiyo, fahuwa shahidi, naye pia ni shahidi, anasamehewa dhambi zake na anabashiriwa pepo wakati wa kufa kwake. Mwingine, man tafrisuhu sibai, yeyote aliyeshambuliwa na wanyama pori akaliwa au akauawa na wanyama pori, fahuwa shahidi, naye pia ni shahidi kutokamana na makali aliyoyapitia. Wa man mata masmuman, na Muislamu mwema aliyekufa kwa sumu, alitegeshewa sumu aka hii sumu inaingia katika maumivu ya tumbo, kwa hiyo anakufa kutokamana na maumivu yaliyopata tumboni. Ndio maana wanachuoni wanasema almasmumu shahidi, ni kwamba amefananishwa na mtu aliyekufa na maradhi ya tumbo. Kwa hivyo masmum ni yule aliyewekewa sumu pasina kujua, wacha aliyekunywa sumu mwenyewe, au labda alipewa chakula, labda kile chakula kimeharibika, kina sumu, ni shahidi. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema Mtume basi ni shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa shahidi, ingawa alikufa kitandani, kwa sababu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pale kitandani alimsikia Mtume anasema, ya Aisha, ewe Aisha mke wangu, nahisi ile sumu niliyolishwa imenirudia tena katika mwisho mwisho wa uhai wangu. Unajua kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina alialikwa na mwanamke mmoja Myahudi. Unajua Muislamu kualikwa na kafiri inaruhusiwa. Kafiri akikualika maadamu chakula chake si manguruwe, ni cha halali, alikika, haikatazwi. Lakini akatazwa kama ni mialiko ya Christmas, hiyo ni haramu, sababu utakuwa unachangia hilo jambo. Lakini kualika bana, nikuletea chakula, chukua kile chakula. Na Mtume alikuwa anaalikika, Mayahudi wanamwalika. Sasa mama mmoja akawa amepanga, huyu Muhammad nuksi anajifanya amekuja na dini mpya, na mimi siamini kama ni mtume huyu, ngojea niondoshe hii nuksi. Akaulizia, jamanini, huyo Muhammad katika mbuzi huwa anapenda nyama ipi? Sehemu gani huwa anapenda sana? Yaani pakiwekwa mbuzi, unajua zamani Waarabu walikuwa wanampika mbuzi mzima, yaani utolewa kichwa na matumbo na ngozi tu, akatwikatwi vipande, anawekwa juu ya kasa, sinia kubwa, yaani kunatandikwa chapati. Chapati zao zilikuwa pana, wacha hivi vyetu hivi inaitwa tharid, chapati pana inatandikwa juu, alafu chapati ile sio chapati iliyopikwa kwa mafuta, imekaushwa. Kwa hiyo ile chapati inawekwa juu ya sinia. Tena sinia zao ilikuwa ni kasa, sinia pana inayozungukwa na watu 10, kila mmoja akapata nafasi yake. Yaani watu 10 wazunguke, kila mmoja apate nafasi yake. Ndivyo zilikuwa sinia zao. Kwa hivyo chapati ilitandikwa juu, alafu nyama ilimwagwa juu ya chapati ile. Watu walizunguka, unakata chapati humo humo mna supu, unakuwa na kisu chako unakata ile sehemu unayopenda katika mbuzi. Sasa Mtume alikuwa anapenda bega la mbuzi. Kwa hiyo mbuzi anachokimbilia Mtume ni hilo bega lile, alikate alishikilie, awe anakula. Na masahaba walikuwa wanajua pakiwekwa pale hawakimbilii bega, wanajua bega la Mtume. Yule mwanamke wa Kiyahudi akalijaza lile bega sumu, na yule mbuzi pia akaiwekwa sumu, lakini sumu nyingi ikajazwa katika bega la mbuzi. Basi ikaletwa pale, Mtume akakata bega kama kawaida, masahaba ikawa wameanza kula. Sasa Mtume alipokuwa anatafuna kile kinofu kikamwambia, ewe Mtume, niteme, nimetiliwa sumu, nina sumu mimi.
Ilikuwa tayari Mtume amemeza meza kiasi. Kwa hivyo falaqatuhu, akakitema na kisha akawaambia masahaba, chakula kina, nimeambiwa na kidogo chakula kina sumu, acheni kula. Ikawa famata minhu sahabi, sahaba mmoja ndiye akafa. Yule mwanamke akaita, ehe, mbona umefanya hivi? Akasema, Muhammad, mimi nimefanya hivi, nilikuwa nataka nione kama wewe kweli ni mtume, na nilijua kabisa kama ni mtume basi lazima utajua, kama si mtume ufilie mbali, na nimeamini kweli wewe ni mtume, umejua. Sasa hapo wanahistoria wanatofautiana, je, yule mama aliuawa? Kuna baadhi wanahistoria wasema akauawa yule mama kwa sababu alikufa yule sahaba, kwa hivyo akalipizwa kisasi, na wengine wasema alisamehewa akapewa najasa. Sasa hii pita miaka, mwisho mwisho uhai wa Mtume anaugua, anamwambia mkewe, ya Aisha, ewe Aisha, ninaanza kuhisi ile sumu niliyowekewa katika kile kinofu imenirudia. Alisema maneno haya, kisha baadaye alikufa Mtume. Ndio baadhi ya wanachuoni wasema Mtume alikufa kwa sumu, kwa hivyo yeye ni shahidi. Waman mata billadghi, na yule atakayekufa kwa kudonwa na mnyama mwenye sumu, nyoka, alidonwa na nyoka ikawa ni sababu ya kufa kwake, yeye pia ni shahidi. Na ndio maana baadhi ya wanahistoria wanasema Abu Bakar ni Siddiq amekufa shahidi, ni shahidi. Kwa kisingizio kipi? Ni kwamba kabla ya kufa Abu Bakar alisema, naye alisema, wajua Mtume amekufa akiwa na miaka 63 na Abu Bakar naye alikufa na miaka 63, na wote walizikwa pamoja, yani karibiana, na walikuwa ni masahiba. Sasa Mtume kwa kauli ya baadhi ya wanachuoni hakufa na sumu. Abu Bakar pia wakati wa kufa kwake mwisho mwisho alisikika akisema, ninahisi ile sumu ya yule mdudu aliye nyuma imenirudia mguuni, na ikawa ni sababu ya kufa, kwa sababu kipindi kile Mtume alikuwa anaondoka Maka anaelekea Madina, alikuwa na Abubakar. Wakafika sehemu katika pango ili wajifiche. Pango hili linaitwa Gharu Thawr. Sasa kabla ya kuingia, Abubakar anamwambia Mtume, bakia hapo, wacha niingie nisafishe safishe, huenda kuna wadudu wabaya huko. Kwa hiyo Abubakar akaingia akasafisha, lakini mle ndani ya pango mlikuwepo na matundu matundu mengi. Kwa hiyo ikawa Abubakar anakata nguo yake, anaziba yale matundu, anakata, anaziba matundu, anaziba matundu, nguo yake inaelekea kuisha. Sasa alipomaliza akajua matundu yameisha, kwa sababu mpaka chini ya ardhi palikuwepo na matundu matundu. Sasa huenda ni matundu ya nge au ni matundu ya nyoka, akawa anayazibaziba. Alipomaliza akamwambia Mtume, haya ingia. Mara akaona kuna tundu moja halijazibika, akaona hii nguo yangu nimeikatakata sana, haina shida, hili tundu naweza kuliziba na mguu, kisigino cha mguu, nitakaa chini ili kile kisigino changu kizibe hilo tundu. Kwa hiyo akakaa kama alivyokaa Junior vile, au alivyokaa huyu bwana Hussein, kama alivyokaa Hussein au Jafar hapa tumeeleza kisa cha Jafar, kama alivyokaa Jafar. Kwa hivyo Mtume akaja akalala juu ya mapaja yake, mapaja ya Mtume ya Abubakar ndio ikawa ndio pilo, kisigino chake kimeziba tundu. Sasa Mtume amelala, Abubakar yuko macho, asijue kwamba pale alipopaziba ameweka kisigino chake pana mdudu wenye sumu. Ikawa sasa anataka kutoka. Hakuna kauli inayoeleza ilikuwa ni mdudu gani, ni nyoka, ni nge. Almuhimu alikuwa ni mdudu wenye sumu kali.
Akamdona Abubakar mdudu wenye sumu, ni nyoka au ni nge. Ile sumu ikawa inapanda, maumivu ikawa anayahisi Abubakar, akawa anatetemeka. Sasa aliogopa kuruka asije akamharibia Mtume usingizi wake. Mtume amelala kabisa. Sasa ikawa anajikaza, Abubakar anajikaza na yale maumivu, yule mdudu bado anamdunga, anamdunga. Ikawa Abubakar sasa analia, lakini anaogopa pia kulia kwa sauti asije akamharibia Mtume usingizi wake. Ikawa machozi yanamtoka. Sasa kumbuka, Mtume amelala mapajani hapa, machozi yalipokuwa yanamtoka analia kabisa, sauti haitoki, lakini machozi yanamtoka, bimaana anausikia uchungu kia aina yake. Machozi ikawa yanamwagikia Mtume, anajaribu kuzuia, lakini machozi yanamwagikia Mtume. Akadhani labda mvua inanyesha hivi, kwa hivyo akaamka. Yani kilichomwamsha Mtume ni wingi wa mdondoko wa machozi ya Abubakar, sio eti Abubakar yumba yumba au kulia. Aliona mbona anamwagikiwa na maji hivi. Kwa Mtume akiamka anampata Abubakar analia, malaka ya Abubakar, kuna nini? Anasema ludhiktu, nimeumwa. Palete hapo. Akapaleta, fatafala maudhia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatemea mate mahala hapo hapo kwenye kisigino cha Abubakar. Fadhahaba anhu alwaja'u, yale maumivu yakatoweka hapo hapo. Sasa maumivu yametoweka, lakini supu ipo, ni sumu ipo, yametoweka. Miaka ikapita, baadaye Abubakar siku ile anakufa, yuko kitandani, anasema jamanini, yale maumivu niliyokuwa nayasikia pale pangoni yamenirudia. Akilalamika hivyo mpaka akafa. Kwa hivyo naye anajumuishwa ni katika wale waliokufa mashahidi, walikufa kwa kudonwa na mdudu. Ndio ladhighu shahidi, aliyekufa kwa kudonwa na mnyama. Wa man mata mutaraddia, na atakayekufa kwa kuporomoka juu, alitelezeka juu ya mlima au alikuwa panda mti mwenyewe yuko mnazini, sikwambii wale wanaokwenda kugema, akatelezeka wakati wa mvua, mwili wake baadaye unakuja anapatikana ameoza pale chini ya mnazi, amekufa shahidi. Huyu alikuwa kwanza amepata mwisho mbaya, sababu alikuwa anaenda kugema, lakini mtu mwenyewe alikuwa anaenda kukata nazi zake au anaenda kuvuna matunda, kwa bahati mbaya akaporomoka hata nchi, ikawa ni sababu ya kufa. Basi fahuwa shahidi, yeye pia anabashiriwa kusamehewa dhambi zake na anabashiriwa pepo. Fahaulai humu shuhada, hawa ndio mashahidi. Wapo wengi, lakini leo nafika hapa, lakini swala linaibuka hapa ya kwamba unapotazama hawa mashahidi wote wamepitia vifo vya uchungu fulani. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema kila Muislamu kabla ya kufa kwake ameteseka sana, ameugua, akapitia maradhi machungu, akafa, pia naye ni shahidi. Kwa sababu ukiangalia wote wamepitia machungu. Kati ya hawa tuliowataja, tumtoe yule aliyeuawa vitani. Hawa waliokufa vifo hivi inaitwa maitata suu, vifo vya uchungu. Ni kweli kila kifo kina uchungu wake, lakini hawa wamepitia vifo vya uchungu. Sasa utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya kwamba wamekufa mashahidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma qini maitata suu, Mwenyezi Mungu niepushie na vifo vya uchungu. Wakauliza kifo uchungu kama mtu kuteketea, ni kufa za baharini, kufa kwa kuangukiwa, kwa kugongwa, yaani vifo vya uchungu. Mtume alikuwa akiomba dua Allah amwepushe na vifo hivyo, ingawa ni vya kishahidi, lakini Allah amwepushie hivyo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ili Muislamu akingwe na vita na vifo vya uchungu. Kuna kitu kinazuia vifo vya uchungu. Mtume ameeleza katika hadithi, as-sadaqatu tudfi'u ghadaba rabb wa tudfi'u wa taqi maitata su. Sadaka inazima hasira ya Mwenyezi Mungu, wataqi maitata su, na inamkinga mtu na kifo kibaya, ile sadaka yako. Ndio maana hata ukiangalia katika klipu nyingine mbalimbali utaona watu waliokoka vifo fulani mpaka wenyewe hawajiamini wameokoka vipi, haamini kabisa. Kumbe maskini huenda ni ile sadaka aliyoitoa. Na je, sadaka inabadilisha kadari? Kama vile dua ile, mfano mtu aliandikiwa fulani bana atakufa kwa kugongwa na gari. Je, akitoa sadaka sana, kwa hivyo itabadilishwa, ifutwe. Huyu tulikuwa tumemwandikia agongwe na gari, lakini kwa kuwa ametoa sadaka wacha asigongwe na gari. Je, ni hivyo? Je, kadari huwa inabadilishwa? Au fulani tulimwandikia agongwe na pikipiki, lakini anaomba dua sana, ya Rabbi niepushe na kifo kibaya. Je, kwa kuwa ameomba sana Allah kwa dua yake ile, Mwenyezi Mungu badilisha kadari? Je, dua inabadilisha mipango ya Mungu? Unajua katika Qur'ani Allah asema watammat kalimatu rabbika sidqan la mubaddila likalimati, maneno ya Mungu aliyokwisha yaandika hayabadiliki, yanabaki hivi. Wasema Mwenyezi Mungu hana sifa ya kufutafuta. Sifa ya kufutafuta ni ile mkoseaji, yani uamini ulichokiandika unafuta. Sasa Mwenyezi Mungu hana hivyo, yani anapoandika jambo ni usahihi wake. Bimaana utaposema anafuta, bimaana alikuwa hana uhakika wa kile, oh, kumbe ilikuwa basi kwa kuwa hivyo acha nifuta. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema kadari haifutiki, kadari haifutiki, inabaki hivyo hivyo kwa mujibu wa aya hii. Kwa hivyo hata kama iliandikwa wewe utapata jambo fulani, hata uombe dua ufanyeje, utoe sadaka, ni hilo hilo, kwa sababu kadari Allah habadilishi kadari. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni. Wakati baadhi ya wanachuoni wasema pana uwezekano wa kubadilishwa, kufutwa. Kadari inaondoshwa na kadari ya kwamba kwa mfano kama Ibn Hajar aeleza kwamba unajua kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule anayetaka Mwenyezi Mungu amrefushie umri wake, yani umri wake uwe mrefu, aishi sana, falyasil rahima, basi aunge kizazi, aunge familia, atarefushiwa umri. Sasa unajiona kumbe mtu anaweza kurefushiwa umri. Yule anayetaka aishi sana, umri wake uwe mrefu, basi aunge familia. Je, kuunga huku kurefushiwa umri ni kweli? Kama alikuwa ameandikiwa miaka 40, kwa kuwa yeye anaunga kizazi ataongezewa mpaka 70, 80, au labda ni kubarikiwa kwa umri wake. Ibn Hajar anasema hiyo anaongeza, yani anarefushiwa, yani hakikia, sio majazi, yani kihakika kabisa. Wakasema kinachotendeka, yani mtu kuongezewa umri ni hivi, alipotoa mfano yule malaika wa kutoa roho, yeye kwanza huwa hajui ni lini utakufa. Sasa anaambiwa kama alivyoeleza Ibn Hajar katika kitabu cha Sharh Sahih al-Bukhari, anaambiwa yule malaika, mja wangu yule miaka yake ni 40, lakini kama ataunga kizazi Basi miaka yake ni 70. Yule malaika anaambiwa hivi, fulani bana umri wake ni miaka 40, lakini kama utamuona anaunga kizazi basi miaka yake ni 70. Hii ni ripoti anayopewa yule malaika, lakini kilichoandikwa katika Lauhul Mahfudh imeandikwa ile ambayo itakayoangukia, imeandikwa ile ambayo itakayoangukia. Kwa hiyo yule malaika yeye anakuwa hajui, sijui ndio hiyo 40, sijui ataunga au, lakini kule ishaandikwa fulani ataunga, kwa hivyo 70. Mfano imeandikwa 70, na Allah anamwambia yule malaika fulani umri wake ni miaka 40, lakini kama ataunga kizazi ni 70, lakini itaangukia ile ambayo imeandikwa akhira katika Lauhul Mahfudh. Maneno haya ni unaweza usiyafahamu, lakini ndio hivyo Ibn al-Hajar ameeleza. Yule malakul mauti hajui mpaka aambiwe fulani bana umri wake akifikisha miaka 40 toe roho yake, lakini kama utamuona anaunga kizazi itoe roho yake akiwa na miaka 70. Sasa malakul mauti huwa hajui huyo ataongezewa. Sasa akiona anaunga kizazi ameongezewa umri, lakini kumbe ameongezewa, iliandikwa kule miaka yake ni 70, kilichoandikwa kule ni kimoja. Kule katika Lauhul Mahfudhi haijaandikwa 40 au 70, imeandikwa moja. Kwa hiyo yule malakul mauti huwa hajui, anapewa ripoti mbili. Akifanya hivi, fulani bana riziki yake ni kadhaa, lakini kama ataomba dua sana, ya Rabbi niruzuku, yaani kwa mfano fulani bana riziki yake ni kupata baskeli, lakini kama ataomba dua ya kutaka gari, ataomba dua basi atapata gari. Kwa hivyo yule wa kusambaza riziki zile hajui sasa huyu sijui itakuwa ni baskeli au. Kwa hivyo kule kuomba dua mara anapata gari. Sasa kule katika Lauhul Mahfudh ilikuwa imeandikwa huyu atapata gari kwa kuomba dua. Kwa hiyo maana ile dua pia inaenda kwa kadari, dua inaenda kwa kadari. Kwa hiyo kitu fulani utakipata, lakini mpaka ili ukipate uombe dua. Kama huombi dua hukipati. Tumefahamiana? Kwa hiyo kadari, unaposikia dua, kama ingelikuwa kitu kinabadilisha kadari, basi ingelikuwa dua ndio ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo dua pia ni kadari ya kwamba imeandikwa. Ndio maana Omar alipokuwa anaenda Syria, njiani akasikia huko Syria kuna ugonjwa wa tauni umeingia, ugonjwa wa kipindupindu. Ikawa ameamua sasa warudi, tusiingieni kule tusije tukaambukizwa. Masahaba wakamwambia, basi unatoroka kifo wewe, unatoroka kadari wewe, unatoroka kadari ya Mungu bana. Omar akamwambia, hata huku kurudi kwangu ni kadari, yaani Mungu ndio kapanga. Kwa hiyo unatoroka kadari, naenda kwa kadari, ni kadari ile, si ndio? Na hata huku ninaporudi Mungu kapanga nirudi. Kwa hiyo natoroka kadari, naenda kwa kadari. Kwa hiyo hiyo dua unaiomba pia ni kadari. Kama ilipangwa kwamba ukiomba dua utapata, utapata. Kwa hivyo haulai humu shuhada, hawa ndio mashahidi. Na tunaposema wanasamehewa, wanasamehewa madhambi yao isipokuwa madhambi yaliyo na mafungamano na mwanadamu, ya kwamba hata yale madeni yanasamehewa madeni pia, hayo mpaka ayalipe. Alichukua haki za watu, eti amekufa na alsa, lakini alidhulumu dhulumu watu, akachukua haki zao, kwa hivyo amekufa shahidi, amesamehewa madhambi yake yote mpaka yale ya kudhulumu watu. Anasamehewa yale madhambi yaliyo na mafungamano na Allah, lakini kama ni dhambi ina mafungamano na mwanadamu mwenzako, hiyo ndio inabaki. Hata yule aliyekufa jihadi, unaona anasamehewa madhambi yake yote ila deni, isipokuwa deni. Na ndio maana wanachuoni wakasema baina ya moto na pepo, hapo katikati pana sehemu inaitwa Al-A'raf. Kuna watu hawataingia peponi na Hawaingii motoni, wako hapo juu ya mlima, ni mlima hivi. Wakiwa juu ya ule mlima watakuwa wanawaona watu wa peponi wale, watu wa motoni wale, hawakuingia motoni wala hawakuingia peponi, wako hapo. Sasa wanachuoni walipoulizwa, hawa ni watu gani hawa ambao wamezuiliwa wasiingie motoni, wamezuiliwa wasiingie peponi? Wakataja sababu nyingi. Miongoni mwa sababu wakasema hawa ni wale mujahiduna walioenda jihadini bila ya idhini ya wazazi wao. Wao waliamua kwenda jihadi sisi. Unajua tulisema jihadi na masharti yake, hizo conditions zake lazima zifuatwe. Ni wale walioenda vitani pasina idhini ya wazazi wao. Yaani mzazi atamwambia mwanangu, usiende vitani, usiende, inatakiwa utii amri. Hata sahaba mmoja alikuja kwa Mtume, ya Rasul, nichukue niende jihadini, nataka niende kapigane jihadi, nifie huko nipate pepo. Mtume akamuuliza, una wazazi wako wewe? Naye nina baba alishakufa, lakini mama yuko. Na huko jihadini unaenda kutafuta nini? Naenda kutafuta pepo. Raji ummak, nenda kwa mamako, fafiha jahid, nenda kafanya jihadi kwake. Faljannatu tahta qadamaiha, pepo iko chini ya miguu yake. Wewe enda kutafuta pepo, ya pepo iko chini huko, uenda huko bado huyo mama yako ndio ana pepo hapo chini. Hii ndio hadithi sahihi. Wacha ile hadithi ambayo watoto wanafundishwa, aljannatu tahta aqdami ummahat, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Hiyo hadithi kwa mfumo huo sivyo, imekuja pepo iko chini ya mama yako. Yaani Mtume alikuwa anamwambia sahaba yule aliyetaka kwenda vitani, mama yako yuko, nenda akafanye jihadi, kambidikie mama yako, muhudumie, pepo iko chini ya nyayo zake. Pepo iko chini ya kina mama, miguu ya mama zetu. Unaona, kwa hiyo kuna masharti. Mtume alimwangalia mtu ambaye, wewe usiende, bakia wewe, bakia wewe. Sasa kuna watu kwa ile hamasa nyingi, labda wanatiwa mawaidha na mimi naamua nikafe shahidi, na haombi ruhusa kwa mama yake, wala kwa sababu anajua nikiomba nitakatazwa. Mama anampenda mtoto sana kabisa, nimwachie aende. Kwa hivyo aliyeenda vitani bila ya idhini ya wazazi wake akafa huko shahidi, ni shahidi kweli, lakini sasa ni miongoni mwa wanaozuiliwa wasiingie peponi. Wanachuoni wanasema wamezuiliwa kufa kwao shahidi imekuwa ni sababu ya kutoingia motoni. Ule ushahidi umewazuia kwa sababu ya ile shahada, hawakuingia motoni. Alafu kumbe kuingia peponi mpaka upate cheti cha ridha ya wazazi wako, yaani uwe umeridhiwa na wazazi wako. Yaani mtu yeyote haingii peponi kama alikosa radhi za wazazi, hata kama aliswali sana, alikuwa mcha Mungu sana, maadamu tu alikosa radhi za wazazi, amekosa pasi ya kupita katika geti la pepo. Sasa hawa mujahiduna wamekosa pasi, wamekosa radhi. Ndio maana imekuja katika riwaya nyingine, watu wengine wametenda mema, wamefika katika mlango wa pepo, wanaambiwa enendeni mkatafute radhi za wazazi, mkishapata alafu mje tuwafungulie mlango. Sasa labda mzazi yuko katika jahannam, anaambiwa aende motoni huko akakutane na baba yake au mama ambaye yuko motoni tayari, eti mama, ninakuja naomba radhi. Yeye anaugua, eti akupe radhi, wewe ukaingia peponi wakati mlikosana naye duniani. Kwa hiyo anaambiwa nendeni mkatafute radhi za wazazi wenu. Ni kweli mmetenda mema ya kustahili kuingia peponi, lakini hapa haingii ambaye hana radhi za wazazi. Ridha Allahi biridha alwalidaini, radhi za Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi, hata kama ni makafiri.
Kwa hiyo inakuwa ni kazi. Angalia sasa hawa mujahiduna wamezuiliwa kwa sababu ya radhi za wazazi. Nyinyi hamuingii peponi kwa sababu mmekosa radhi za wazazi, na muingii motoni kwa sababu mmekufa mashahidi. Mashahidi hawaingii motoni. Sasa wako pale yantadhiruna mashiat Allah, wanasubiri Mungu atawahukumu vipi. Je, atawasame waingie peponi au atawaadhibu kwa muda alafu waingie peponi? Kwa hivyo Allah anajua mwenyewe hatima ya hawa ambao wako katika mlima wa Al-A'raf. Katika Qur'ani kuna Suratul A'raf imewazungumzia watu hawa, watakuwepo pale. Ni miongoni mwa watu waliokufa shahidi katika vita ya jihadi, lakini walienda bila ya idhini ya wazazi wao, na wengine ni wale ambao mema yao na maovu yao yalikuwa sawa sawa, tasawat hasanatuhum, yalipimwa mema na maovu yakawa sawa sawa. Sasa nao pia wamewekwa hapo baina ya moto na jahannam na pepo hapo katikati. Na wengine ni wale ambao wamefanya kila aina ya mema, lakini wana madeni ya watu, walikufa wakiwa na deni. Kwa hiyo wanaambiwa walipe hayo madeni ili waingie peponi. Sasa madeni, mtu alikopa 100,000 huko akhera atapata wapi? Ni kumtafuta huyo mdaiwa bana nisame, naye pia anasema mimi mwenyewe natafuta hizo thawabu. Kwa hivyo wao wanazuiliwa pale, mmetenda mema, haya mema yanakuzuieni nyinyi kuingia motoni, lakini mnazuiliwa msiingie peponi kwa sababu mna deni. Mpaka mtu aingie peponi mpaka awe hana deni. Ndio maana Mtume wakati mwingine ilikuwa kukiletwa jeneza na anadaiwa huyu, anadaiwa, swalieni nyinyi, mimi simswalii mtu mwenye deni. Mtume alikuwa hamswalii mtu aliyekufa akiwa na deni mpaka atokezee mtu, anatokezea sahaba anambia, basi ya Rasulullah, mimi nitamlipia deni lake. Mtume anamswalia kuonesha uzito wa deni. Ndio maana mtu afadhali aandike mapema, bana mimi nadaiwa fulani, ili alipwe baada ya kufa kwake. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Uislamu. Kwa hivyo humo haingilimu kafiri. Kafiri hata akifa katika vita ya jihadi, maadamu alikuwa anatetea ukafiri wake, yeye haitwi shahidi. Kuna kipindi hata Mtume alikuwa anaenda vitani pamoja, washirikina wengine walikuwa wanamuunga Mtume mkono, wapigana upande wa Uislamu kabisa, apigana upande wa Uislamu. Sasa malengo yao wakishiriki vile vita, alikuwa anajua vita vikiisha kuna bakshishi fulani wanapewa. Kwa hiyo anapigana kwa malengo ya kwamba wote walioshinda wanapewa matunda. Sasa hao ikitokezea amekufa, ukiona amekufa katika upande wa Uislamu lakini haitwi shahidi maadamu yeye alikuwa katika ukafiri. Ndio maana baadaye Mtume makafiri wengine walipojiunga, washirikina kutaka kujiunga katika vita pamoja na Mtume kupigana na maadui fulani, Mtume aliwarudisha njiani, inni la astainu bimushrikin, kuanzia leo sitaki msaada wa washirikina, rudini. Aliwarudisha. Kwa hivyo licha ya kwamba hata wamekufa vitani, pia hawa sio mashahidi. Sikwambie amekufa na tauni, amekufa na maadamu wao sio Waislamu, wao hawatoitwa mashahidi. Kwa hivyo pia kuna Waislamu wengine hawaswali, waovu kupindukia. Yeye na msikiti walikosana, yeye na swala hawasikizani, alafu ikatokezea amekufa na alsa, amekufa na alsa. Kwa hiyo tutasema ni shahidi huyu? Ni kwamba sisi tumeambiwa tuhukumu kidhahiri, vile inavyotuonekania. Au huyu bwana mtu kwanzia hatujawahi kuona akiswali, ni mtu mwovu, alafu leo amekufa na vidonda vya tumbo, tuseme ni shahidi? Mpaka iwe inaambatanishwa na utendaji wema. Ndio maana katika Qur'ani kuna maneno mawili yanakaririwa, Muislamu azingatie sana. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, amanu wa amilu thumma kana min alladhina amanu. Vitu viwili lazima viwe, awe ni Muislamu alafu awe ni mtekelezaji wa mema, awe alikuwa anatekeleza mema. Kwa hivyo mtu mwema Ambaye ni Muislamu alafu anatekeleza mema akafa na alsa, basi ni shahidi. Lakini mtu muovu, yani yeye alitosheka na imani isiyokuwa na vitendo, imani bila amali, huyu hatakuwepo. Ndio maana wanachuoni wasema nguzo za imani, vigezo vikubwa vya imani ni nutqu bil lisan wal amalu bil jawarih, ni kutamka kwa ulimi, ashhadu unaingia, ni kutamka kwa ulimi na kutekeleza kwa vitendo. Yani kwa hivyo ni utekelezaji, utamke na utekeleze, sio utamke Uislamu Uislamu, lakini utekeleze. Kwa hiyo al-imanu bila amali ni imani bila ya vitendo, haitofaa lolote. Kwa hiyo Allah akasema amanu wa amilu salihat, amanu wa amilu salihat. Ukiona imani kuna vitendo hapo, sio imani peke yake. Ahasiba nnasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu watatosheka kwa kusema tumeamini si Waislamu, kwa hiyo hawatopatwa na mtihani, Mwenyezi Mungu awajaribu katika hiyo imani yao. Kwa hivyo hii tunaposema mashahidi alikufa baharini, alikufa kwa kuteketea, italinganishwa na ule utendaji wake kazi wa imani yake, wala haingii humo kafiri. Wallahu a'lam. Wajua kuna husnul khatima alafu kuna shahada. Shahada inaingia pia mwisho mwema. Husnul khatima, mwisho mwema, mwisho mwema, yani unamaliza maisha yako vizuri, ni ile kutamka shahada au kufa ukiwa katika ibada. Mwenyewe ulikuwa katika shida ukafia hapo, au kafa katika vita ya jihadi, yani umekufa umepata mwisho mwema. Lakini anayetamka shahada aambiwe yeye ni shahidi. Tunasema amepata mwisho mwema. Tunasema yule ambaye maneno yake ya mwisho kuondoka duniani ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ikawa hakuna neno lingine aliongeza, basi ni alama ya mwisho mwema. Kwa hivyo hili nalo halitamki, mtu hawezi kutamka ikiwa ni yule ambaye hakuandikiwa peponi. Wajua hivi tulivyokaa, kila mmoja ashaandikiwa, huyu ni wa peponi, huyu ni wa motoni, kila mmoja ashaandikiwa. Kwa hiyo tunafanya tu kwa kubahatisha, huenda tukaangukia huko au tukafeli. Kwa hiyo utapata mtu alikuwa muovu kabisa, si mwema, alitekeleza maovu katika muonekano wa watu, si mwema, lakini inakuja shangazwa wakati wa kufa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, anakufa. Fulani bana alikuwa teja, fulani bana alikuwa hivi, lakini ametamka shahada. Alafu mtu mwingine mwema kabisa, lakini shahada ikawa nzito kwake. Na hata mtu kutotamka shahada au kushindwa kutamka, tusimhukumu ya kwamba ni muovu yule. Huwezi ukajua ni kitu gani kilichomzuia, ni kifo cha ghafla kilichompata. Sababu kifo kinaweza kuja ghafla, hata usipate nafasi ya kutamka. Kama mtu labda Allah sijalia akagongwa na gari, hakupata muda wa kutamka shahada, huyu naye utasema kutamka shahada huyu enda motoni. Kwa hiyo utasema endapo atapata wasaa wa kutamka ni ishara nzuri. Kama hakutamka pia tusimhukumu ameshindwa, tunamwambia tamka. Kwa hivyo ikawa mwema akashindwa kutamka na akafa, tusimhukumu ya kwamba amepata mwisho mbaya. Huenda yule muovu kuna wema wake aliufanya, nyinyi hamkuona, nyinyi mlimhukumu, lakini kuna mema, kwa sababu hii Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Yaani unaweza ukatekeleza jambo moja tu na ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kusamea madhambi yote, hata zile swala ukasamehewa na ukaingia. Jambo moja tu unaweza ukafanya, isikugurishe wingi wa ibada nyingi. Unaona mtu anasema nilimuona bwana mmoja aliingia peponi kwa sababu ya tagaa, aliliokota, aliona linawakera watu, akalitoa, ikawa ni sababu hiyo pekee, hiyo sio swala nyingi, hiyo ndio ilimwingia hilo tagaa ndio hiyo tu. Kwa hiyo usijigurishe kwa mtu naswali sana, nafanya mimi lazima niingie peponi, hawa mateja achaneni nao.
Wewe mwenyewe anakaa pale anakula mboka wake, wewe unapita unaenda kuswali, kirudi kwako, histori nyingi. Mwingine aliingia motoni kwa sababu ya paka. Paka Allah hakujali neema yake na paka.